Kesi ya ubakaji wa mtoto wa miaka 7 namba 208 ya mwaka 2021 inayohusu Charles Lenje miaka 51 imeendelea kusikilizwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kibaya chini ya Mheshimiwa Mosi Sasi, ambapo kwa upande wa mtuhumiwa yeye amehitimisha ushahidi wake. Katika mahakama hiyo, mwendesha mashtaka wa polisi Joseph James alimkumbusha mshtakiwa huyo shtaka lake hilo kuwa Septemba 23 mwaka 2021 huko katika eneo la Port namba 1 majira ya saa 12 za jioni, mshtakiwa alimbaka mtoto wake wa kufikia mwenye umri wa miaka 7. Alisema mshtakiwa alitenda kosa hilo kinyume na kifungu cha 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kanuni ya adhabu sura ya 16 pamoja na kifungu cha 131 vyote kanuni hiyo ya adhabu. Mshtakiwa katika utetezi wake alikana shtaka hilo akisema ni kweli kuwa yeye ni mume wa mama huyo wa mtoto aliyobakwa na kwamba amesingiziwa kuwa amembaka. Alisema siku hiyo alienda eneo la London na kisha kurejea majira ya saa 12 za jioni, ambapo hapo nyumbani kwake na kutafuta kuni ambazo alikoka moto, kisha akaamua kulala nje. Mke wake alipofika na kuingia ndani, alitoka na kudai kuwa amembaka mtoto wake. Mama wa mtoto huyo alitoa taarifa kwa majirani, ambapo walimshauri atoe taarifa zaidi kwa uongozi wa eneo lao hilo, ambalo nao waliweza kumshauri afikishwe polisi kwa hatua zaidi. Mwendesha mashtaka wa polisi mahakamani hapo Joseph James, mbele ya hakimu Mosi Sasi, alimuuliza mshtakiwa huyo kuwa kama anamfahamu mama mtoto huyo na kuelezwa kuwa ndiye aliyekuwa mke wake. Alipoulizwa kuwa kati yake na huyo mke nani alimkuta mwenzake hapo nyumbani, na kuelezwa kuwa mwanaume ndiyo aliyokutwa hapo nyumbani. Aidha, mshtakiwa alieleza mahakamani hapo kuwa kabla ya kumuoa mwanamke huyo alimkuta akiwa na watoto wake watatu na kuamua kuishi naye kwa mwaka mmoja kabla ya kukutwa na sakata hilo. Hivyo kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2022 kwa ajili ya hukumu, na kwamba mshtakiwa amerejeshwa rumande hadi tarehe hiyo. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.